Shangwe za nguvu zimetawala katika shule ya sekondari ya Makumbusho iliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam baada ya timu ya wafanyakazi wa kampuni ya Global Publisher, wachapishaji wa magazeti ya Uwazi, Ijumaa, Amani, Ijumaa Wikienda, Risasi, Champion na Spoti Xtra kufanya ziara shuleni hapo na kuitambulisha rasmi project ya Jipange na Pepa leo Jumatatu ya tarehe 27. Katika eventi hiyo iliyohusishwa na maswali ya papo kwa papo yaliyoambatana na zawadi kedekede, wanafunzi wa shule hiyo pamoja na walimu wamepata fursa ya kuelezwa kuhusu project ya Jipange na Pepa inavyoendeshwa na umuhimu wake katika kumjenga mwanafunzi kuelekea kwenye mitihani ya mwisho.
Ni kati kiraia na kishazi.
Kuna tofauti gani kati ya kirai na kishazi, si ndio? Haya, unafuatia?
Taja aina mbili za kishazi tegemezi.
Tupe majibu yako.
Kishazi huru na kishazi tegemezi.
Kishazi huru na kishazi tegemezi. Amepata jamani? Kipengele cha B.
Taja aina mbili za kishazi tegemezi.
Aina mbili za kishazi tegemezi. Jasho linamtoka lakini amethubutu. Na mimi napenda sana wanafunzi ambao wanathubutu darasani. Unajua huwezi kujua kama unajua kama hujibu. Ukikaa kimya utaassume kama unajua kumbe hujui. Na njia nzuri ya kuonyesha kama unajua ni kujaribu. Kwa hiyo huwa napenda sana wanafunzi kama hawa darasani.
Another importance, it helps a person to recovering from the harmful or harmful conditions. Also, third importance of first aid, it helps the people, it saves the money of the people because some injuries can be prevented at the time when he or she got the accident.
Uko sahihi? Asante, simama hapa mbele. Dada yetu alisema swali na yeye amesema kuna kipengele ambacho unaweza kukijibu. Which components of first aid kit?
Components of first aid kit. It includes painkiller, medical, torch, and relax, relax. I can see it. Okay, I say like the torch, painkiller, medicine, and also and other things.
Amepata? Basi wewe simama hapo pembeni. Lakini pia kuna mtihani wa Kiswahili kidato cha tatu pia. Kuna maswali pamoja na maelezo ya namna ya kujibu. Kuna swali namba 5. Swali namba 5. Hebu hadi nisomee swali namba 5 linasemaje? Swali namba 5 ya Kiswahili.
Fresh kabisa. Kwa hiyo unafanyaga yale maswala Jipange na Pepa au unategemea utaanza kuyafanya?
Nategemea nitaanza kuyafanya.
Kikubwa mtazamaji, endelea kuwa pamoja na Global TV kuendelea kupata update mbalimbali za ndani na hata nje nchi. Mimi naitwa Aaron Felix.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri Mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.